Na hapa nimeambiwa nimkaribishe Sheikh Samir. Sheikh Samir ni mudir wa madrasa ya Shamsul Maarif pale Tanga, kwa sababu muhadhara wa mwisho wa Sayyid Abdul Qadir tulikwenda kwake na muhadhara mkubwa sana, maelfu ya watu wanaohudhuria katika darasa yake ya baada salati al-asri katika uwanda pale katika Shamsul Maarif, tulikwenda pamoja, na baada hapo ndio tukaelekea Mombasa. Na Sheikh Samir ni katika vipenzi wakubwa sana wa Sayyid Abdul Qadir. Wakati alivyokuja nimemkumbusha jambo moja, akanambia wallahi nilivyopata habari ya kifo na mimi nimekumbuka jambo hilo hilo unaloniambia. Jambo lenyewe ni baada ya muhadhara, Sayyid Abdul Qadir aliinuka akasimama akamkumbatia Sheikh Samir, na baada kwamba washasalimiana na bado yuko pale atahudhuria maulidi usiku, lakini alimshika Sheikh Samir akamkumbatia pale mbeleni pale kabisa, akamshika na Sheikh Yusuf Kidago, akawashika wote wawili akawaambia uhibbukuma fillah. Sasa hili ndio jambo nilivyomwambia tu wakati alivyokuja, akanambia wallahi na mimi nilipopata habari ya kifo akili yangu yote ilivyokuwa iko pale alivyonikumbatia na kutuambia uhibbukuma fillah. Kwa hivyo ilikuwa ni kipenzi chake mkubwa sana, alikuwa akimpenda sana kwa mahaba makubwa. Kwa jumla ya safari yote kutoka tumetoka Tanga mpaka kuelekea Dar es Salaam, safari yote ile ilikuwa akimzungumza Sheikh Samir. Kwa hivyo na yeye kifo kilipotokea ilikuwa hayuko nchi ya Tanzania, ilikuwa iko safari iko nje ya nchi. Akatamani avunje ratiba, lakini ikawa zile program za safari hazimruhusu. Lakini baada ya kusikia ya kwamba leo kuna dua ya saba na ilikuwa atakiwa leo awe yuko Dar es Salaam, akavunja ratiba zote na kuwatuma watu waende kumwakilisha. Akaona ni afadhali kwake yeye kuja kuhudhuria katika jambo kama hili. Inshallah Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na tutamsikiliza inshallah kwa yale aliyotupangia, inshallah tufaidike na yeye katika dua kama hii ya Sayyid Abdul Qadir. Falyatafaddal mashkuran Sheikh Samir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni mtu wa aina yake. Hapa mimi sina maneno ya kumueleza kwa sababu wanaomfahamu vizuri ndio wako hapa. Kama tulivyomsikia hapa ndugu yangu Sheikh Muhammad Al-Hadi alivyokuwa akimueleza, na anayo mengi ya kumueleza, lakini tu kwa hakika alikuwa ni mtu si wa kawaida, kuanzia kwenye ilmu yake, tabia zake, misimamo yake na kila kitu chake, na huduma kama hizo alizokuwa akizitoa, zuhudi aliyokuwa nayo ya hali ya juu ni zuhudi iliyofika mwisho. Kwa kweli Mwenyezi Mungu hufanya kile atakacho na alichokisha kipanga na kwa hikma yake. Bwana huyu katika hadhara zetu kule Shamsul Maarifi, huu ni mwaka kama wa 10 kuanzia mwaka 2007 mpaka 2025, hii ni kiasi cha miaka kama 18 hivi. Alikosa kuja kule kwa dharura, na aghlabu ya dharura hizo ni kuwa labda yuko nje ya nchi, lakini akiwa yuko nchi hii basi hata kama kuna dharura gani ataivunja aje kule. Na tulimchagulia yeye muhadhara wake ni kila inapofika tarehe 9 mwezi wa 7, na walillahi alhamdu, ni faida nyingi sana ambazo zilikuwa zinapatikana katika muhadhara ule. Tulikuwa hatumchagulii mada, ambia bwana tuchagulie, tuletee unwanul mada, sisi tutangaze tu. Na kweli vile akishaichagua akija sasa anavyoieleza, basi ni fawaid zinazopatikana pale kwa tulabi ilmi, na wasiokuwa tulabi ilmi. Kila mmoja atamuelewa kwa kiwango chake cha uelewa. Upande wa kiilmu wallahi ilikuwa ni bahrun zakhir. Kija upande wa ukarimu ndo kama hivyo ninavyosema kwamba mimi wala sina ya kuwaeleza nyinyi kuhusu yeye. Ukija upande wa upendo, ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana. Juzi kweli alinitamkia mimi na Sheikh Yusuf Kidago baada ya kumaliza muhadhara wake, wakati anasalimiana na watu akatuchukua akatukumbatia na kutuambia uhibukuma fillah. Tena akaongeza mapenzi haya yanatoka moyoni kabisa. Nilikuwa nikitambua hivyo kwamba ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana kama kijana wake, kama mtu ambaye nimejaribu kujisogeza kwake, lakini nimejisogeza kidogo sana, ila alinipenda sana. Kila tulipokutana niliziona ishara za upendo kwake. Lakini sasa kuniambia juzi kwamba ananipenda tena mimi na mwenzangu, kwa pale pale hatukufikiria, lakini tumepata hizi taarifa za msiba na Sheikh Yusuf Kidago, sababu ndo ambaye tulisafiri pamoja naye. Kwa hiyo baada ya kuzipata, Sheikh Yusuf akanambia, unakumbuka bwana alituambiaje yule bwana? Wakati mimi nikiliwaza hilo, naye ananiuliza, unakumbuka alituambiaje? Kama bwana alituambia 1 2 3. Basi alikuwa anatuaga. Tulikwenda Pongwe kule kwa bwana mmoja anaitwa Daudi, mmoja katika vipenzi katika Ahlut-Tariqa, vipenzi vya mashehe. Tuna kawaida katika shughuli zetu za Shamsul Maarif pale, kuna siku moja tunampa kwa ajili ya kwenda kutabaruku kwake. Safari hii tulikwenda na Saidi Abdul Qadir. Aliniita nje, tumekula tumemaliza, akamwambia nina mazungumzo naye bwana, tutoke nje kidogo. Akasema Sharifu leo anataka kuniambia nini? Basi tukatoka nje, lakini alichokitamka ananipa ijaza ya uradi. Anaambia ishara zinaonyesha ufanye uradi kadhaa. Basi pale nikaona nimepewa uradi tu. Sasa bwana, sijui kaona kitu gani, kaona anipe uradi. Lakini yote ni katika ninayoyakumbuka kwamba alikuwa ananiaga, na ni ishara kwamba tulikuwa tuko vizuri katika nyoyo, ndio maana akaweza kuniaga katika hali nzuri kama hiyo. Lakini yote ni kwa sababu gani? Sababu ni mtu wa Mungu alokuwa na upendo wa kweli. Sayyid Abdul Qadir, kikubwa tu ninachoweza kukisema kama nilivyosema kwamba hapa sina cha kumueleza mtu kama yule. Kikubwa tu cha kueleza ni kwamba fabihudahu muqtadi, tufuate nyayo zake. Sisi wadogo, familia yake, jana wake. Haya ndio mambo ya kuiga kutoka kwa wazazi, na ninataraji kile alichokisema Said Jafar kwamba moja katika mafanikio ya watu wakubwa ni wale walio baada yake kuzidi pale alipokuwa yeye. Tunajua daraja yake ni kubwa, hatuzungumzii kumzidi daraja, lakini yale aliyoyafanya miongoni mwa karama za watu kama wale, basi ni kwamba akifa yale aliyoyaanzisha yanakuwa na nguvu zaidi. Kama mtasimama kwa ikhlasi, mtashikamana, mtapendana, mtaazimia kuyahui na kuyaendeleza yale aliyowaachia, basi yatafana zaidi kuliko alipokuwepo mwenyewe. Huo ndio utaratibu na ndivyo inavyoonekana watu wakubwa wanapoondoka, zile karama zao, basi miongoni mwa karama zinazojitokeza ni yale mambo walioyaamrisha kuzidi sana. Lakini mambo haya hayatozidi ila kwa sharti. Sharti kwanza, nyinyi mnaoyasimamia muyasimamie kwa lillahi. Mkiyasimamia kwa lillahi, yatafana sana kwa faida yenu nyinyi.
Maanake faida yenu nyinyi kwamba mtapata radhi za yule aliyeanzisha ambaye ni mzee wenu, lakini pia vile vile na nyinyi itakuwa mmefanya, mmetoa mchango wenu katika kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtakwenda kinyume na hivyo, ikiwa hakutokuwa na ikhlas, na hatutarajii hilo, ikiwa hakuna mshikamano mzuri, basi mtu mkubwa kama yule anaweza akaondoka na mambo yake, wala kufeli kwa mambo yale itakuwa sio kwa sababu yake yeye, ila ni kwa sababu ya hawa ambao wameshindwa kufuata shuruti za kuendesha ili wao wakose. Maana yake shapata huko aliko. Kama hivi leo tumtaja kwa vizuri, antum shuhadau Allahi fil ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sahaba zake, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini. Kwa yote anayosema haya ni ushahidi huu wa kwamba Sayyid Abdul Qadir ameshakubaliwa tayari, hilo halina shaka. Sasa kama yeye ameshakubaliwa tayari, sisi tuliobaki sasa, ili na sisi tufikie mahali pa daraja, basi kwanza tujitakashe, tuyashike yale mambo lillahi, tuyashike yale mambo kwa nia moja, tena kwa moyo kabisa, kwa itikadi ya kwamba tutaweza, wala tusione kwamba yule bwana alikuwa ana kadha, alikuwa ana kadha, sisi tutaweza wapi bwana? Hapana, tutaweza iwapo tutaona kwamba tutaweza kwa baraka zake. Na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete taufiki juu ya hilo, na ndio ile wanaktubu atharahum, asemaje, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, ndio hiyo sasa, athari ndio hizo, kule kuziendeleza zile, kuyabakisha yale mambo, basi ndio athari zenyewe hizo zitakuwa zinaendelea kumnufaisha bwana mkubwa yule, na vile vile zinaendelea kuandikwa katika hasanati zake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.